Najua ni dua yako, niombee, mkiniombea narudi zangu, siwafuati, farasi wangu watoke. Akiombewa bado tamaa, ngamia 100 ni waache, anarusha tena mkuki, anadidimia tena mpaka mara tatu. Suraka akaona hii sio kawaida, Muhammad, nipe mkataba, kama hutoniua hunipigi vita na mimi narudi. Kamwandikia Sayyidina Abubakar, kawaambia Suraka, kana kwamba bangili za Kisra unazo wewe mkononi umezivaa. Bishara ya Mtume anamwambia Suraka, sema ya Rasulullah, Kisra Anushirwan, ina maana Kisra unayomzungumza hapa ni huyu mfalme tunayemjua wa Anushirwan. Akamwambia ndio, bangili zake mtavaa mie, ndio. Baada ya miaka 17 tena huko na zaidi kufa Mtume, Sayyidina Umar katika utawala wake, Saad ibn Abi Waqas alipoivunja dola ya Kisra, zile ngawira zinabebwa zinapelekwa kwa khalifa Umar. Akachukua bangili akauliza, yuko wapi Suraka? Zivae kama alivyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akazivaa, akakumbushwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaondoka, Mtume akatoka pale akaja zake Madina kidogo kidogo. Watu walianza kuhama Muharram, lakini Mtume katika mwezi wa mfungo 6 ndo anaondoka Maka, mwezi 12 anakaribia kufika zake Madina. Akapita katika sehemu ya mwanamke anaitwa Ummu Ma'bad. Huyu ni mwanamke ambaye amemsifu Mtume wasfu daqiq, kichwa chake, nywele zake, mwili wake, umbo lake, kila kitu chake. Sisi katika historia tumemjua Mtume vile alivyomsifu huyu mwanamke, anaonyesha alikuwa ni hodari katika namna ya kuweza kutoa wasfu wa mtu. Na ikatokezea miujiza, mbuzi waliokuwepo pale hawana maziwa, lakini kwa baraka ya Bwana Mtume walitoa maziwa, Mtume akanywa. Wakapita wakaenda zao mpaka katika kijiji kinaitwa Quba. Hapo ndipo alipofikia Mtume na ukaanza kujengwa msikiti maarufu leo unaitwa Masjid Quba. Akakaa pale Mtume wiki 2. Baada ya wiki ya pili akashuka zake kule kwenye msikiti wake wa Madina, sasa kupitia katika kikoa au kijiji cha Bani Salim. Pale pakasaliwa sala ya Ijumaa ya kwanza, na sasa hivi kuna msikiti unaitwa Masjidul Jumua, pale ambapo Waislamu walikuwa tayari wameshasomeshwa, kwa sababu Mtume kabla ya kufika Madina yuko Mus'ab ibn Umair, alikuwa ndio mwalimu wao, na Asad ibn Zurara. Hawa wote walikuwa wakitoa taalimu pale kabla ya ujaji wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakafika mpaka msikitini pale, aliyempokea Mtume kukaa naye mwenyeji wake Abu Ayyub al-Ansari, Sayyidina Khalid ibn Zaid, jina lake halisi Khalid ibn Zaid. Huyu bwana amezikwa Uturuki pale Istanbul. Masahaba wameenea kila mahali, ndio hijra hizi tunazozizungumza. Huyu wakati farasi ngamia wa Mtume anaingia pale, kila mmoja anamvuta, ya Rasulullah, nyumba yangu ina nafasi, ya Rasulullah, nyumba yangu inatosha, shuka katika nyumba yangu. Watu wanaojua fadhila za watu wakubwa. Unaonaje wewe ukaona mtu mkubwa kabisa katika watu wenye kuheshimika kaja nyumbani kwako, nasema mimi mgeni wako. Siku moja nilienda Bujumbura, Burundi, nikamsikia Sheikh anasema mufti wa Oman amekuja kushukia katika nyumba ya mtu fulani. Basi yuko bwana mmoja kutoka Oman akasema, wallahi ningelikuwa najua kama siku moja mufti atakuja Bujumbura atashukia katika nyumba, mimi ningekuja kujenga nyumba nikae huku angalau ashuke katika hiyo nyumba nipate fakhri kwamba mufti alikaa katika nyumba hii. Huyo ni mufti. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi Abu Ayyub al-Ansari akawa ngamia amepiga magoti katika nyumba yake. Alafu historia inasema Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na nyumba ya ghorofa. Waislamu, maendeleo, jengeni majumba ya ghorofa kiwepo uwezo, jengeni. Abu Ayyub al-Ansari ana nyumba ya ghorofa tena miaka hiyo, niambie ni miaka hiyo. Angalia hapo katika magofu ya mji wa Kilwa, zile nyumba walizozijenga wale watu, nyingine zinapita nyumba tunazozijenga leo, namna zilivyokuwa madhubuti Na umaridadi. Uislamu ni hadhara. Qul man harrama zinata Allah, ni nani aliyeharamisha mapambo na mazuri? Usimshirikishe Mungu tu, usifanye israfu tu, usifanye ubaya. Kila mmoja, Abu Ayyub ana nyumba ya ghorofa, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, wewe nafasi yako ya juu, mimi na mke wangu tunakaa chini. Mtume akasema la, mimi nitakaa chini kwa sababu wanakuja wageni kuniona hapa, panda shuka hii itakuwa inakera, kwa hiyo hapa hapa chini. Abu Ayyub anasema Rasulullah, mimi hainipi roho yangu, naona kama nikiwa juu namkanyaga Mtume. Angalia watu walivyokuwa wakimheshimu Mtume. Maana mimi niko juu huku, eti Mtume yuko chini, maana mimi niko juu ya kichwa chako, haiwezekani ya Rasulullah, la tarkaban, utapanda huko juu. Akamwambia la, mimi hapa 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 pananitosha. Halali apati usingizi kwa sababu anasema mimi niko juu ya wahi, haiwezekani. Mpaka siku hiyo kukavunjika mtungi huko wa maji, yale maji yakawa yanaanza kuvuja, yatamkera Mtume. Basi yeye na mkewe hawakulala, wanapiga deki asikereke Mtume. Chakula alichokuwa anapika anampelekea Mtume, wanamtilia chakula kingi makusudi ili akibakishe wapate baraka ya kula katika sehemu aliyokamata Bwana Mtume. Yani Abu Ayyub al-Ansari alionekana kwamba amepata dunia yote na vilivyomo ndani kwa kuwa mwenyeji wa Bwana Mtume Muhammad. Pale Mtume alikaa akajenga msikiti wake huo ambao sasa hivi maarufu Masjidun Nabawi. Msikiti mdogo tu ulikuwa, wanasema wanachuoni wa history ilikuwa ni 50 by 50, yani 50 kwa 50 ndio msikiti wa Mtume alouacha. Basi leo ni msikiti mkubwa sana, lakini aloasis ni yeye, na historia bado inaendelea, na lazima Waislamu tufuatie tarehe na kalenda yetu tupate kuyajua mambo mengi ambayo yalitokea, ili tupate kufufua dini yetu katika sehemu ya miji yetu ambayo inaanza kusahaulika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum, wassalamu alaykum.